Ulimwengu wa roho kuna watu wamefanya nini? Wameuzwa. Jamani, si mnajua mtu akiuzwa anauzwa bure, si lazima thamani. Kuna dada mmoja nilikuwa namuombea, mapepo anasema huyu sisi ni mke wetu, tumeshamnunua kwa milioni 2.5. Unatokaje? Unasema kwa jina la Yesu, Yesu alishinda, toka toka, yeah. Utatoka ukifika hapo nje amekukamata tena, ukifika nyumbani amekukamata tena. Kwa hiyo aliuzwa kwa milioni 2.5. Na nikamwambia salama yako mwambie Yesu. Sio unafanya kazi serikalini, mwambie Yesu. Na mimi nataka nijitoe nini? Sadaka. Hata kwa sadaka. Hello. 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 Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kwa wao ambao kuwepo, ingawa tuna ajenda mpya, lakini nataka nikusomee zile ambazo tulizipitia wiki iliyopita. Jambo la kwanza nikasema katika ulimwengu wa roho ndoa nyingi zimeharibiwa. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Lilikuwa jambo la kwanza. La pili nikasema katika ulimwengu wa roho kazi za watu wengi zimeibiwa au zimezuiliwa. Unakuta barua zimeshaandikwa kabisa kwamba huyu fulani anatakiwa awe na cheo, huyu fulani anatakiwa apate kazi sehemu fulani, lakini we haupati. Kwa nini? Kumbe katika ulimwengu wa roho wamezuia, wameweka giza. So Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na nini, bali katika ulimwengu wa nini? Tukipingana na hayo mapepo na majini katika nguvu za nini? Za giza. Bwana anasema vaeni silaha za Mungu ili mpate kushindana. Sio tu kawaida. Nikakwambia neno la Mungu ni silaha kubwa. Sasa watu wengi wanapenda tu kwenda kusema pokea, pokea, lakini hawataki kujifunza nini? Neno. Neno ndio ambalo linaweza kukutoa mahali pamoja na sadaka zako. Mwambie mwenzio pamoja na sadaka zako. Maombi tu hayawezi kukutoa. Wengine wamekasirika. Nasema maombi tu hayawezi kukutoa pasipo nini? Sadaka. Hebu sema sadaka. Maana hapo watu kigusa hapo wameshakasirika. Mchungaji anataka sadaka. Mimi hata kama usiponipa mimi nanawili tu. Hata usiponipa mimi napendeza tu. Kwa sababu yupo Bwana naye nitunza. Nilikwambia juzi mpaka kufikia hapa nilipo ni Jehova Shammah. Na sijawahi kurudi nyuma. Na ninamshukuru Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo jambo la tatu nilisema katika ulimwengu wa roho, ninaenda haraka haraka kidogo. Wengi hapa mmelishwa vyakula vya kipepo. Kweli si kweli? Kuna watu wanakula ndizi za kwenu kule. Za kule Bukoba, sijui kule Mbeya matoke, si ndio, na Senene. Mwingine anaota yuko Dodoma anakula mlenda. Si ndio? Si mnaota? Si mnaota? Kama ni kwenu Musoma, kama ni Bukoba ni wapi, ni Njombe ni wapi, ni Songea, unakuta unakula kile kitu cha asili cha nyumbani kwenu. Wewe unaona ni kawaida. Kumbe katika kile chakula tayari umeshakamatwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana nikakwambia unapoamka hakikisha unabatilisha. Haleluya. Jambo la nne nilisema katika ulimwengu wa roho watu wengi wamepata magonjwa. Wengine mpaka ya zinaa. Kuna binti nilikutana naye katupiwa kabisa HIV, kimwi kabisa. Kaenda hospitali zote za mkoa ana HIV. Lakini mimi nikamwambia hapana, haiwezekani. Nilipoingia katika ulimwengu wa roho, Mungu ananiambia huyu binti ni mzima. Sijui kama unanielewa. Utajua sasa kuombea katika ulimwengu wa roho wako. Nilipoingia kwenye maombi ndani ya wiki moja, ndani ya wiki moja ndio nikajua sasa. Yale mapepo akaanza kusema yenyewe. Sisi huyu tulimpa kwa sababu mama yake alimpeleka kwa mganga. Alafu akachinjwa mbuzi kichwani. Lakini yule mganga akasemaje? Akasema kwamba huyu binti anajidai sana. Mimi nilikuwa namtaka huyo. Damu yake na kwangu zinaendana. Lakini alinikataa. Na tulikuwa kwenye bodaboda naendesha akaruka, nimeumia mpaka mguu. Utanitoaje? Kwa hiyo nikaona nitengeneze dawa hata atakayemuoa simuoe tena. Lakini alitumia fedha, sema fedha. Sasa wewe utatokaje? Hello? Hospitali na mimi nilimpeleka obvious. Sio kwamba nina simulio. Nilienda na mimi nikahakikisha wanapima, wanasema angalia hapa. No negative. Kila anakokwenda ni positive. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Mume wake ilifika mara akasema, sasa mke gani huyo? Kama vipi bora nifanye nini nimwache? Nikamwambia wewe, huyu ndio mke wako. Hiyo nipe wiki moja, alafu tutaomba. Alafu andaa nini? Sadaka. Sema sadaka. Wiki moja anakuja tunaomba, wiki moja anakuja tunafunga na kuomba, tunafunga siri zote, nikajua hata yeye hajawahi kuniambia. Alafu baadaye nikawa nimeandika, daftari langu liko kule nyumbani. Nikaandika, nikaandika. Baadaye anakuja kuzinduka, naambia wewe kuna moja, kuna mbili. Akaanza kulia machozi. Nani amekwambia? Wakati hilo jambo lilifanyika huko, hata wewe ukuwepo. Yesu alikuwepo. Yesu alikuwepo. Yesu alikuwepo. Haleluya. Kwa hiyo ukijua katika ulimwengu wa roho hakuna siri iliyofichika, kila kitu kinakuwa wazi. Amina. Yule binti mpaka leo ni mzima. Amen. Jambo la tano nikakwambia katika ulimwengu wa roho wengi hapa tumeibiwa uchumi wetu, fedha. Unashika hela lakini haikaliki, hata kama umepata nyingi lakini haifanyi kazi. Amen. Na jambo la sita nikasema katika ulimwengu wa roho wengi wamekufa. Kimwili tunaona tuko sawa, lakini ingia rohoni utakuta mtu anatembea lakini yuko kwenye makaburi, anatembea lakini yuko kwa bibi yake, anatembea lakini yuko kwa babu yake, nguo zake zimebaki kule. Mwambie mwenzio inaitakiwa sadaka ili utoke. Ndio maana Yesu mwenyewe alijitoa nini? Sadaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwendelezo sasa. Amen. Mwendelezo sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwendelezo sasa. Nimezungumza kwamba watu wengi leo wamefungwa katika magereza kupitia ulimwengu wa nini? Wa roho. Andika hii. Watu wengi wamefungwa kwenye magereza. Ninaposema magereza huwezi ukanielewa. Kuna watu wako kule Central, kuna watu wamefungwa vifungo vya miaka 30, wengine hata kutoka wanasema huyo ndugu yangu sijui kama nitamuona, nimeshatoka. Bwana asifiwe. Lakini hata katika hao ambao tuko nao hapa, wengine wamefungwa. Sababu kuna vitu vinafanyika mpaka unasema hiki hivi huyu mtu ana akili kweli? Lakini yuko kwenye nini? Kwenye magereza. Lakini kafungwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana wengi hapa unaota uko kwenye chumba hakina mlango wa kutokea. Unatafuta mlango unapapasa hauonekani. Unajua wewe uko kwenye gereza. Bwana asifiwe. Sasa usiende tu kupiga kwamba ninavunja kwenye ile gereza mimi natoka. Omba aliyekuingiza kule ni nani? Alitumia nini? Kama alitumia sadaka, na wewe andaa sadaka. Kama alitumia mbuzi, na wewe jipange. Kama alitumia ng'ombe, na wewe jipange kwa namna ile ambayo Mungu atakuwezesha ili utoke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba nisome Isaya 42 mstari wa 6 na ule wa 7. Mtumishi anaongea tu mwenyewe, hatujaona hata neno. Neno nina maandiko mengi sana. Tunaweza tukasoma hapa mpaka kesho. Bwana asifiwe. Lakini natamani kukusemesha ili uweze kuelewa wapi umefungiwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna wengine wamefungiwa kwenye mazizi ya ng'ombe. Unaota uko kwenye zizi, kwenye boma la ng'ombe za kwenu. Kuna wakati nilikuwa naomba nikaona niko kule Mbalizi kule kwetu Mbeya, niko Mbalizi kule Izungwe, afu niko kwenye mabanda ya ng'ombe. Naambia why? Kwani wakati niko Dar es Salaam, wakati mimi ni mtumishi. Kumbe madhabahu ya pale ilinikamata ikaniweka kule pasipo mimi kujua, kwa sababu na mimi nimechunga ng'ombe. Nilipoanza kuomba nikaonyesha na huyo mtu aliyefanya, nikamwambia sasa wewe unaniachia. Ulitumia sadaka na mimi natoa sadaka, lazima nitoe kwa jina la Yesu. Haleluya. Baadaye aliponiachia yule bibi nikasikia kashakufa. Sasa sio mimi, Mungu ndio anayetenda. Amen. Amen. Ndio maana kuna mahali mtumishi anaweza kuongoza mambo, anasema shika kisu choma, unakuta ndio unamchoma huyo mtu. Alafu baadaye unapigiwa simu amekufa, unalia nini tena wakati ulikuwa unaomba mwenyewe amekushikilia kwenye magereza? Hello. Isaya, some mtumishi.
Nasoma Isaya 42:22
Isaya 42. Isaya 42 mstari wa 6 na wa 7, huko tulishatoka.
mstari wa 6.
Ndio, mpaka wa 7 anasemaje?
Mimi Bwana Nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Ndiyo. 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 Umesikia hii? Katika nyumba ya kufanya kuwatoa gerezani. Muulize mwenzio, unalijua gereza uliokuwa nalo? Gereza lako pengine ni umbea. Gereza lako pengine ni uchoyo. Muulize, unajua gereza uliokuwa nalo? Pengine ni ubinafsi. Umepata tenda, ni kazi ambayo inatakiwa uambie na wenzio, unasema mpaka nipate mimi ili nikamlingishie fulani aone na gari. Walika na wenzio. Hilo ni gereza. Halo, umepata fursa, mshirikisha na mwenzio. Umepata kazi, mwambie na mwenzio, bana kuna nafasi zimetangazwa, hebu tuende. Kama kweli itakuangukia wewe au mimi, sawa tu. Wengine wana wivu, hilo ni gereza. Mwingine anasema mpaka nishibe mimi kwanza, afu ndio fulani apewe. Hilo ni gereza. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umejua gereza lako? Nani sasa siombe? Maana kuna mmoja nilikuwa naongoza maombi sehemu fulani, kanisa fulani, wakaniambia, oh, sasa wewe mtumishi kila saa maombi tu maombi unapinga. Ambia kila mtu ana magereza yake. Wewe mwenyewe una vita hapo, ulipata kwenye ndoa yako kuna vita. Wengine kwenye ndoa zao hawapata. Ni gereza hilo. Mbona mlishapendana? Mbona mlishaoana? Mbona mkazaa na watoto? Mwingine nilikutana akasema huyu mke sio wa kwangu, mbona umezaa naye? Hilo ni gereza. Bwana asifiwe. Mwingine amemwambia, amesubutu hata kumwambia baba yake kwamba wewe sio baba yangu. Baba yako wakati amekuzaa unasema sio baba yako. Wewe mkali sana, wewe sio baba yangu. Nani amekwambia? Hilo ni gereza. Oh, tutatoka leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Mungu ametuita katika haki. Hajatuita tuonelewe, hajatuita tufubae mahali, hajatuita tufungwe na sheria, hajatuita kwamba eti tuwe na kifungo na limiti fulani ya kwamba unapoenda eti kuna hiki. Kuna watu wako kwenye magereza. Wengine wapo kanisani lakini wana magereza. Wamewekea limiti waumini wao. Hilo ni gereza. Halo. Halo. Mimi nasikia kusema lakini kwa sababu ni Mungu ananiambia. Wengine magereza yao ni makubwa. Amemwona tu mtu amevaa simu fulani, cheki fulani alivyovaa. Kwani ya kwako? Cheki nywele za fulani, kwani za kwako? Usimpangie mtu. Mungu ndiye aliyemuumba. Mungu ndiye mwenye kumhukumu. Unamhukumuje? Wengine wamewekea mipaka kabisa kwamba unapoingia hapa inatakiwa uwe hivi uwe hivi. Hatukatai, lakini lipo neno ndio ambalo litafanya kazi ndani ya nani? Ya mtu. Watu wamejiwekea nini? Mageti. Yesu ameniambia lazima hayo mageti yavunjike kwa jina la Yesu. Mimi hapa siwezi kumwekea mpaka mtu, ila nitakufundisha neno. Kama ni kitu kibaya nitakwambia hiki mwanangu ni kibaya. Sitasimama hapa nianze kutangaza wewe umevaa hivi, umefunga nini, sijui umesuka nywele. Hainihusu, sio kazi yangu. Si umevaa sio kazi yangu. Mimi nakufundisha nini? Neno. Hilo neno likuweke nini? Huru. Ngempigia Yesu kama unanielewa. Haleluya. Mwalimu wangu mmoja wakati ananifundisha kwenye theolojia akaniambia watu wengi leo wameangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu wanamwangalia mtu katika mwili, hawaangalii katika roho. Yamekuwa ni magereza. Ngoja nikupe mfano huu itakusaidia, ingawa tutaomba. Nataka nikufundishe. Amen. Anasema kuna siku kanisa lake ni kubwa, huyo mwalimu kanisa lake ni kubwa, nani mchungaji? Anasema kanisa kubwa, watu wanaingia kwenye 4,000 hivi elfu ngapi, wakatembelewa na mzungu. Sema mzungu. Sema mzungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata hapa watakuja kwa jina la Yesu, na tunawakaribisha kwa jina la Yesu.
Sasa yule mzungu alikuwa amevaa na begi lake na suruali yake safi. Anaingia wapi? Church. I'm going to church. Akaingia kanisani. Wakamwambia haya bwana, siti yako hapa. Akakaa. Mtu mwingine akanyanyuka. Badala ya kufundisha neno akabadilisha na formula. Mnaovaa suruali, yes, wewe. Ujumbe aliokupa Mungu umepotea.
Sababu ya
Kuna watu ukiingia kwenye kanisa wanabadilisha na masomo kwa sababu ya hali uliyokuwa nayo. Jamani, tupone. Yesu ameniambia tupone. Mwenye kuponya ni Yesu. Mwenye kuokoa ni Yesu. Mwenye kuuisha ni Yesu. Mwenye kubadilisha ni Yesu. Yule mchungaji anasema, nikamwambia we, fuata kile ambacho umeagizwa na nani? Na Mungu. Achana na watu. Haleluya. Sasa kwa vile mzungu alikuwa haelewi Kiswahili, kwa hiyo akaendelea kusema. Lakini baadaye akamstopisha, akamwambia we, tulie. Akasema huyu kama unataka umuoje, muite wapi? Ofisini. Mungu atupe hekima watumishi wa Mungu. Alafu kae naye uzungumze naye. Baadaye wakamuita, oh bana iko hivi. Akasema sisi kwetu ndio desturi. Sisi hivi ni fresh, hata bukta ikiwa hapa tunaenda hichi namna gani? Akasema haina shida, Mungu na umewaumba hao kama jinsi walivyo. Mungu akubariki. Amen. Akaondoka yule mzungu, akaja Mwafrika sasa, naye katinga kama vile vile. Aliona ile fashion nzuri, amekuja church. Alafu ni mtoaji mzuri wa sadaka. Haleluya. Haleluya. Jamaa tena akapewa ujumbe, akaibuka tena, akamuibukia yule. Hey. Mchungaji akasema sasa wewe una matatizo ya akili, inabidi tukakupime mirembe. Haleluya. Akasema huyo mtu mimi nitamuita. Akamuuliza bwana, baadaye ukimaliza tukutane ofisini ili usisikie vibaya. Akasema sawa. Walipokutana ofisini, akamuita yule mama. Akamwambia bwana, lakini hivi bwana, bwana imekuwa hivi, hebu tuambie. Akasema unajua nilienda kwa daktari. Daktari akaniambia kwa hali ya ugonjwa wako uliokuwa huko ndani inabidi uvae hivi. Tumeua wangapi? Tumehukumu wangapi? Kumbe kaambiwa na nani? Na daktari. Kumbe mimi kama mtumishi wa Mungu ningejua, ningemuita kwa utaratibu, alafu nimuulize, alafu nisikie majibu. Kama amesema ni ugonjwa, nimwambie njoo kwenye madhabahu, piga magoti, huo ugonjwa uondoke, haya magereza yaondoke. Ingia katika ulimwengu wako wa roho. Na ndio maana leo watu wamebaki kama walivyo, hawaongezeki wala nini. Hujiulizi kwa nini? Biblia inaniambia katika Isaya, tanueni mahali pa hema. Unanielewa? Kwa nini hema halitanuki? Tuingie katika ulimwengu wa nini? Sijui kama mnanielewa jamani. Hili somo ni pana, sio kwamba linaishia hapa. Ni pana kweli kweli. Lakini pia lazima tutambue kitu gani kinachoendelea katika mtaa, kitu gani kinachoendelea katika kanisa. Usiinuke tu na ajenda yako moja. Muulize Roho Mtakatifu, nianzie wapi? Hata kama ni mtu unataka kumvamia, usiende tu wewe fulani atakupiga mangumi. Halo? Halo? Kuna mama mmoja akamparamia, akaenda kwenye nyumba ya mwanajeshi. Mke wangu anasimulia mpaka anacheka. Unajua katika ulimwengu wa roho itakusaidia hii. Akaenda pale nyumbani, tena jirani yetu kule bondeni huko. Akaenda, alipofika pale akakuta yule mtoto wa mjeshi ana irizi imefungwa humo, sijui irizi sijui nini, kamba nyeusi. Yeye akafika pale akasema, na sisi tuliokoka hatuvai hivi. Wewe mafrani hiki nani, hebu lete kiwembe tukate. Alitumia hekima Jamaa akasikia huko ndani, nani huyo? Fulani anasema, we usiingilie taratibu wa nyumba yangu tafadhali. Haiwezekani, sisi tuliokoka baba fulani, hii lazima tukate. Anasema, aise, nasema uondoke. Hapana, haiwezekani. Mkanda uko wapi? Alikuwa mbata vizuri pamoja na wokovu wake. Hapo anakuja kusema, nilipiga, naambia ujinga wako ndio ulipiga. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Ukizama katika ulimwengu wa roho, Mungu atakufundisha, Mungu atakuongoza cha kuombea, cha kuzungumza na mtu, atakupa hekima. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya.
Jambo la pili, katika ulimwengu wa roho kuna watu wamepofushwa fikra zao, hata hawamuoni Mungu tunayemhubiri aliye hai katika ulimwengu wa roho. Ila wengine wametolewa na sadaka, wamepofushwa fikra. Unaijua fikra? Ufahamu ndani. Mtu anafanya kitu hata haelewi kwamba anafanya nini. Wamepofushwa nini? Fikra. Hata hawataki kumsikia huyu Mungu tunayemhubiri. Ah, huyo nani bana? Hakuna bana. Huyo pastor achana naye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiona mtu yuko kama hivi, omba Mungu akusaidie. Sehemu nyingine unakuta kashaibiwa, lakini wamemtolea na sadaka huko alikoibiwa. Amen. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Ndio tunaondoka hivyo. Mimi nikitoka hapa ni maombi, hakuna maswali tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Ndio. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Kwa hiyo wengine hawataki kuamini. Hata ukimwombea mtu hapo amepona anasema huyu ni muongo. Sasa mimi si nimekwambia mtu alikuwa na HIV kabisa kapona. Mwingine nimwambia anasema wewe muongo. Sasa anataka paka mtu alete, nikamwambia hii sio sinema. Ila mimi nimehakikisha na ni mtumishi wa Mungu. Watu tumeombea wamepona kansa. Nimemwombea mtu wakati nilikuwa na mkutano kule Dodoma, mtu alikuwa kipofu na akaona. Alikuwa anaenda anapapasa kuingia shuleni. Mtaa mmoja unaitwa Mchemwa, unaingia Vyaula pale, uwanja wa ndege unaingia kule ndani Makutupora kule. Ndani huko hamna hata umeme. Nimefika huko kuhubiri Injili. Mtu kipofu kabisa na amepona. Nakumbuka siku hiyo mama yake akasema, mtumishi, sadaka sina, ila anaenda kubeba kuku na ilete. Watu wakaanza kumzuia, akamwambia we mwache, hujui huyu mtoto walimkamata kwa sadaka gani? Akaileta madhabahuni. Nikamwambia mchungaji, kama unaitaka sasa kuku wewe chukua, kama unataka uchinje tule sawa. Sababu ni sadaka yake. Unamzuiaje? Mtoto wake kashapona. Alafu ndo kwanza yuko darasa la 4 si la 5. Unamzuiaje? Pigie Yesu makofi mengi mengi. Kwa kuna watu wamekamata fikra zao katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Lakini wametolewa sadaka. Sema sadaka. Ili kwamba wasitoke, ili kwamba wasimjue Mungu. Inawezekana una ndugu yako, una dada yako, anapinga wokovu, anapinga dini. Katolewa sadaka kwa ile miungu ya ukoo wenu. Unaweza ukatoa sadaka yule dada akaokoka. Mimi nilitoa sadaka, mamangu alioana na mganga, mpaka sasa ni mwinjilisti mzuri. Mimi na mfano mingi. Mmoja juzi akawa ananiuliza, sasa pastor, wewe mama yako ameokoka ili kwaje kwaje? Nikamwambia uje nikueleze. Niliingia kwenye maombi ya kufunga, afu nikamuuliza Mungu, huyu amekamatiwa wapi? Anaishi kwenye nyumba ya mganga, na mimi nimelala kwenye nyumba ya mganga. Usinione hivi, nimelala kwenye nyumba, lakini nilikuwa natazama Yesu, hapo unanifundisha nini? Ungekuwa unasema pepo kabisa, wewe mama sio mama, siji huko, siji. Ungejificha. Ndio mlivyo warokore wa sasa. Ukijui kilichoko ndani, hujui unaenda kuokoa kitu gani, hujui utaenda kupigana nani. Huko nako kimbia unafikiri ni salama, huko nako yupo. Mimi nikamwambia humu humu tutabanana, wewe ni mganga, mimi nina Mungu. Sasa tuone nani zaidi kati ya Mungu na wewe. Baadaye alinyosha mikono mwenyewe akasema, katika watoto wako huyu ni hatari. Haleluya! Tulikula ugali pamoja kwa jina la Yesu. Lakini sasa hivi hayupo, alishafariki. Na yeye kabla hajafa aliita watu wa kanisa wamuongoze sala toba na akaokoka. Wewe unafikiri nisingeingia pale na kutoa sadaka angeokoka? Usikimbie jaribu. Jaribu likabili kwa jina la Yesu. Ukiona limazidi muulize Mungu, au alitoa sadaka gani? Na mimi lazima nitoe ili niweze kutoka kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwenye ukoo wangu. Haleluya. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, isiwazukie nuru ya nini? Ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Hata hapo wakati nakuja kuna jamaa mmoja Aliinuka wakati naongea na jamaa yangu hapa ili anipe hela. Anasema hawa watu wa kanisa hawa usisogee hapa. Ambia we nyamaza. Haleluya. Sikia, alijua katika ulimwengu wa roho kwamba kitu gani kinaenda kukalia. Alijua kwamba mizimu yao inaenda kufanya nini? Usiwape. Anasema usiwape hawa, usiwape kabisa, usisubutu kuwapangisha jamaa. Jamaa sasa hela anaitaka, anafanyaje? Na hela kashachukua. Nikamwambia wafa, sasa hivi simuone tena. Ameshakimbizwa. Mpigie Yesu makofi mengi mengi. Popote alipo Yesu na sisi lazima tuwepo. Ndio maana alisema anaenda mbinguni kuandaa makao, ili alipo yeye na sisi tuwepo kwa jina la Yesu. Watu tutakapokanyaga sisi, Yesu yupo. Ndio maana amesema ametupa kumiliki na kufanya nini? Na kutawala. Lakini Mungu wa dunia hii, kumbuka katika dunia hii kuna Mungu wawili, lakini yupo Mungu aliye hai anayetawala mbinguni na duniani. Mungu wa dunia hii ni shetani. Na ndio maana siku moja nilisema usikubali tu mtu anasema Mungu akubariki. Mungu yupi? Sema Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, Mungu aketie patakatifu pa patakatifu. Isaya ile 57 mstari wa 15. Ni Mungu anayewahurumia watu, ni Mungu anayewaponya watu, ni Mungu ambaye hafukuzi watu, anawakemea, anawarudi. Amen. Ni Mungu ambaye sawa wanasema ana hasira, lakini hana hasira kama za mwanadamu. Mungu anambeba hata mtu aliye mnyonge, anambeba hata aliye mchawi, anambeba hata aliye mchafu. Anajua baadaye huyu kitakuwa ni chombo changu. Lakini leo magereza watu wameinuka, anasema wewe ni mchawi, toka hapa. Badala ya kumsaidia huyo mtu. Si umeshamuua? Hello. Omba ujue kitu gani kinachomtesa huyu mtu. Kama amekamatwa mahali, ni wewe kuchukua hatua ya kusema huyu lazima atoke. Ndio kazi yetu watumishi. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine la tatu, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho mshtaki wetu ni shetani. Katika ulimwengu wa roho mshtaki wetu ni nani? Shetani. Hawajanielewa watu. Mbona mimi kanishtaki yule jirani? Mbona mimi kanishtaki yule ndugu? Mshtaki wetu ni shetani. Aliyemwingia huyo mtu mpaka akamfanya akakushtaki wewe mahakamani. Hujanielewa bado. Nasema katika ulimwengu wa roho mshtaki wetu ni shetani. Hata kama wewe una haki ukoje, lakini ujue anayekushtaki tayari shetani yuko ndani yake. Haijalishi ni baba yako, haijalishi ni mama yako, haijalishi ni jirani yako. Ndio maana Biblia inasema Mungu nini? Nao wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Shetani naye ni roho. Anaweza kumuingia mtoto wako, anaweza kumuingia mke wako, anaweza kumuingia mume wako, anaweza kumuingia mama yako. Akasema katika watoto wewe sio mtoto wangu, wakati umetoka tumboni mwake. Mshtaki wetu ni shetani katika ulimwengu wa roho, ingawa kashafungwa. Hivi unajua hii? Unajua wengine hawajui. Sasa shetani yuko hapa na kufunga. Kuna zinazofanya kazi hapa ni spirit, zile roho ambazo shetani ameziachilia kwa watu. Sababu anapotupwa hapa ulimwenguni hakutupwa peke yake, alikuwa na malaika. Wapo malaika walioasi, wapo malaika walio wema. Bwana asifiwe. Ambao wao wanasujudu na Baba kule mbinguni, lakini wapo wanaomsujudia nani? Shetani. Ndio ambao wanatumwa. Wengine wametumwa kuleta magonjwa kwako, wengine wametumwa kuleta kansa, wengine wametumwa kuleta umasikini, wengine wametumwa kukufilisi, wengine wametumwa kukugombanisha na fulani. Kwa hiyo usigombane na wewe fulani, ingia kwenye maombi. Hawajanielewa watu. Ingia kwenye maombi katika ulimwengu wa roho, kwamba ni kitu gani ambacho huyu anajidaia mpaka anasema mimi ni mimi, utanielewa. Ujue mshtaki wako yuko kazini. Halo. Hivi hujakutana na mtu ulikuwa unampenda, mlikuwa mnapendana, mnafanya huduma vizuri, lakini anakugeukia, toka, wewe sio ndugu yangu. Hujakutana naye? Kwa nini? Kwa nini kinafanyika hivi? Shetani. Biblia inasema mshtaki wetu anaunguruma kama simba, akizunguka mtafute mtu afanye nini? Ameze. Kwa hiyo usisumbuke na huyo mtu, wewe zama katika ulimwengu wa roho, shughulikia ile roho.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Kama unaweza kusoma haraka, kama huwezi kusoma haraka tufungue tena Ufunuo, utasoma nyumbani, maana mimi sina muda hapa, nataka tuombe. Kuna watu wengine hapa Mungu ameniambia wameuzwa kwa fedha.
Petro wa kwanza,
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9.
nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye kuzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ndiyo. Ndiyo.
Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anazunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini? Shetani ndio kazi yake. Anataka kumeza huduma yako. Anataka kumeza ndoa. Sema sitakubali kumezwa ndoa yangu. Sitakubali kumezwa karama yangu. Kuna karama za watu zimemezwa katika ulimwengu wa roho. Lakini yupo mshtaki ambaye ni shetani. Biblia inasema mpingeni, sio sema tunakupinga. Wewe shetani nakupinga, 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 nakupinga. Na usingizi kapotelea huko. Mtumishi wa Mungu vipi? Mbona hatuoni kwenye maombi? Nilikuwa nampinga shetani. Pole. Halo? Halo? Biblia inasema mpingeni, manake lazima mwambie wewe shetani pamoja na mawakala wako. Kama umetumia madhabahu ya nyumbani ninazibomoa. Kama umetumia kwa bibi na kuvunja. Kama umetumia kwa babu na kubomoa, achia ndoa yangu, watoto wangu kwa jina la Yesu. Achia huduma yangu kwa jina la Yesu. Hapo hakuna discussion. Lazima uwe mkali. Achia kazi yangu, achia. Achia nyumba yangu, achia. Ilifika mahali mimi walianza kupinga, wananiambia yani wewe hakuna kujenga wewe, hakuna kumiliki wewe. Nikamwambia unasemaje? Wewe shetani nakupinga. Ile miungu ikainuka, ikasema kwa nini usirudi uende kwa wake zako kule Iringa? Nikamwambia mke wangu, muuliza. Nikamwambia mke wangu, mimi kwa kweli hapa imeshindikana. Hebu turudi kule Iringa kwenu. Kama hutaki twende nyumbani kwetu. Sababu maeneo yapo. Mke wangu akasema, huko utaenda mwenyewe. Mimi nabaki hapa hapa. Wale walio na misuli ya imani, ungempigia Yesu makofi mengi mengi. Utaenda mwenyewe. Nikasema, hii tena nini? Na mke wangu ananipinga. Kati mimi ndio baba. Na baba kuna mahali tunakwama. Haleluya. Lazima tukubali. Lakini Yesu akiwa ndani yako, ukijua, nilipojua nikamwambia, aha, ngoja sasa niingie katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio nikaanza kuomba. Hii nikafunuliwa sasa. Umesahau kule nyumbani walisemaje? Nikaanza kushughulikia. Kushughulikia kidogo tunaomba. Kushughulikia kidogo nashangaa, hey, wanaambia kiwanja kimepatikana huko. Wanaambia tutanunua tu. Nikashangaa tumenunua. Hey, tumejenga. Hey, tuko nyumbani. Aha, kumbe ni ile miungu. Sasa tunaendelea kutoa sadaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Imeshavunjika kata kata kabisa.
Amen.
Na kwako inawezekana. Haleluya.
Amen.
Anasema mpingeni. Sasa huwezi kumpinga shetani kama hauna kitu. Lazima uwe na nini? Kuomba naomba, lakini unamwambia Yesu, haya maombi nimeomba sana. Mbona akimbie ujamaa, naachilia na sadaka hii. Halo. Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 10 na wa 11. Mimi ndio namaliza hivyo.
12.
Ndio. 10 hadi 11 anasema.
Nasoma kwa jina la Yesu. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie ndugu zetu, yeye awashtakie.
Ndio. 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 Ndio.
Tarudia hapa B. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndio. Ndio. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amen. Sikia, anasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata. Sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sema nitaishi kwa jina la Yesu, ili niyasimulie matendo ya Bwana. Oh, hata kama umetoa sadaka huko, nasema sitakufa. Na mimi Bwana atanibariki, nitatoa sadaka ili nitoke kwenye hizo madhabahu. Hata kama uliuzwa, na kuambia Bwana atakutoa kwenye magereza. Hata kama walikulaza kwenye kaburi, oh, utatoka tu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna binti moja nimekutana naye akaniambia, pastor, yani siku moja nilienda Temboni pale, kuna mganga mmoja akaniambia ili uweze upone huo ugonjwa katika ulimwengu wa roho lazima uje usiku ili nikakulaze kwenye ile kaburi. Haitoshi tu lile kaburi, akasema nitachimba shimo ili uingie humo. Jamani, watu wanapata shida. Unanielewa ninachosema? Haikutosha kulazwa juu ya kaburi, bado likachimbwa na kaburi lingine. Hujazikwa tu, huitwi marehemu tu. Hata kama unatembea wewe si marehemu tu. Unanielewa ninachosema? Akatoa na sadaka hapo, akamtemea na mate usoni.
Mjinga, mjinga mkubwa.
Jitaki. Halo. Sasa watu tunaposema mpingeni huyo shetani, wengine wanaona kama kawaida. Oh, ninataka nikwambie leo, mchana wa leo, iko damu ya Yesu itakutoa kwenye hilo kaburi, itakutoa kwenye hilo shimo. Anasema nao, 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 manake oh, ni sisi wote waliomwamini Yesu, waliokombolewa na damu ya Pasaka, waliokombolewa na Kristo. Tuna uwezo wa kufufuliwa, tuna uwezo wa kutoka. Ungepiga Yesu makofi mengi mengi kwa damu ya sadaka. Tunakombolewa tena. Nilipozungumza hivyo, yule binti aliruka akadondoka chini. Ile mizimu ikasema haiwezekani, huyu alitoa na sadaka, tutaona sasa wewe utatoa sadaka gani? Unanielewa ninachosema? Na akasema sio hapa tu. Yule akasema wewe unafikiri tuko peke yetu? Muulize na bibi yake kule kwa Iringa alimpeleka kwenye mto fulani ambao huo mto ukifika lazima usemeshe ndio uvuke. Usipousemesha unazama mule. Na kule walichinja na kondoo. Utatoa sadaka ya namna gani? Watu tukiwaambia katika ulimwengu wa roho wanaona kitu cha kawaida, lakini sisi watumishi tunakutana na vitu vigumu. Yesu akusaidie kujua katika ulimwengu wa roho kuna vita inapiganwa. Hivyo ulivyo huwezi ukajiona. Unatembea unasema niko mzima, lakini kumbe kuna madudu yamejaa huko ndani. Unatembea kumbe umekuwa maiti. Unatembea kumbe umevishwa kikofia. Ndio maana unafika mahali hata wakupiga mruzi hayupo. Wamesha kupaka mpaka vinyesi. Unaweka vitu vyako ili uuze, unashangaa wanapita wanaenda kununua pale, cha kwako hakipiti. Omba. Unanielewa ninachosema? Wenzio wanamaliza, wewe bado uko pale pale mpaka vinalala. Omba katika ulimwengu wa roho, manake umeuzwa, pengine mti umeuzwa. Oh, nasema ipo damu ya Yesu, tutaenda kuiachilia, iwe kwenye vibanda, iwe kwenye maduka, iwe kwenye bucha, iwe kwenye mabasi yote kwa jina Yesu, iwe kwenye masupermarket, iwe kwenye kampuni. Achilia damu ya Yesu mchana wa leo. Hao walioshikilia lazima waachie. Katika ulimwengu wa roho saa hii wanalia. Haleluya. Tamani tuombe. Hebu tusimame kidogo. Natamani tuombe hapa. Tumwambie Mungu mahali kokote ambako pengine tumeuzwa kwa fedha, kwa fedha watu achie. Ipo damu ya mwana kondoo, ipo damu ya Yesu Kristo ikakukomboe na wewe, ikakufungue na wewe kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwa watoto wako. Hiyo damu ikapita ikakufungua na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba tuibe damu ya Yesu. Haki tuongoze hapo. Damu ya Yesu. Haleluya. Damu ya Yesu. Tuibe damu ya Yesu. Alafu tutaenda kuomba, ni kuomba hapa, tutafanya practical kidogo. Haleluya. Lakini haya mambo siache hapa. Kienda nyumbani kapitie, afu endelee na kuomba na kuomba tena. Kuna kitu kitafanyika ndani yako. Haleluya.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Yes. Yes. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Asante Yesu. Yesu. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Yesu. Inanena mema.
Damu ya Yesu oh, inanena mema.
Yes, Lord. Inanena mema.
Damu ya Yesu oh, inanena mema.
Yes. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Ya Yesu. Inanena mema.
Damu ya Yesu iyo inanena mema.
Pita hiyo damu. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Yes, Lord. Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Damu inanena mema.
Damu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Damu inanena mema.
Damu inanena mema.
Oh, damu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Oh, inanena mema. Yesu, nimesikia neno lako. Wewe ni Mungu uliye hai. Kila mahali nilipoibiwa bila kujua na kutokujua, nilikouzwa, damu yako Bwana ikanene mema. Kila mahali nilipouzwa na familia na jamaa na marafiki wameniuza, kwa damu yako ninaomba unikomboe, ninaomba unitakase, nitoke kwenye hao magereza, kwenye hao makaburi, kwenye hao mashimo. Sema nitoke leo kwa neno lako, neno lako e Bwana li hai. Ufunuo 12 mstari wa 10 hadi wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda huyo shetani. Nasi leo tunamshinda kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Chochote kilichoibiwa, chochote kilichofichwa kiondoke sasa katika mwili wangu. Haya, mara moja kiondoke sasa. Kila kinyesi, kila uchafu walionitupia, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwa watoto wangu, leo mniachie kwa damu ya Yesu. Moto kapita, moto kapita, moto kapita, moto kapita, ukateketeze, iwe kwenye ukoo wetu, iwe kwenye familia, iwe kwa wazazi wangu, kwa mama yangu, kwa baba yangu, zile roho zozote za kukataliwa pale ninapofanya biashara, nilipoweka kazi yangu, moto kapita, kila ukiwa uondoke, kila ukaufu uondoke kwa jina la Yesu. Naingia katika ulimwengu wa roho kwenda kuvunja, kwenda kuharibu kila madhabahu zao, kila maagano yao, kila takataka zao, kila mimea yao, ninaivunja sasa, ninaiteketeza sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Achia ufahamu, achia akili yangu, achia ndoa yangu, achia maisha yangu, achia uchumi wangu. Wewe baba achia, wewe mama achia, wewe babu achia, baba mdogo achia, shangazi achia, mwenye eneo achia, wakuu wa nchi achia, wazee wa nchi achia, toka kwa jina la Yesu, uniachie sasa. Haya, omba, omba sasa, wachie kila mahali, omba katika ulimwengu wa roho, kila cha kwako kilichofichika, kila cha kwako kilichofichika, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila walinzi wa kipepo wakapigwe sasa, waachie kila kitu, waachie kila kitu kilicho cha kwako. Uliuzwa kwa fedha, Biblia imesema mtakombolewa bila fedha, kwa damu ya Yesu. Kombolewa mama, kombolewa dada, kombolewa kijana, kombolewa binti, kombolewa sasa kwa jina la Yesu. Kombolewa sasa, kombolewa sasa, kombolewa sasa, kombolewa sasa, kombolewa sasa, kombolewa sasa, Watoto wako, ndoa yako, maisha yako, uchumi wako uachiliwe sasa katika jina la Yesu. Tulia tu. Yes. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakuazimisha. Yesu, ninakushangilia. Wewe ndiye ukombozi wetu. Wewe ndiye uzima wetu. Wewe ndiye amani yetu. Komboa yule binti, komboa yule kijana, komboa yule mama, komboa yule baba, komboa kampuni yake, komboa binti yake. Robo shaka. Yesu, moto pite. Aliuzwa kwa pesa, walimlaza kwenye kaburi, walimficha kwenye magereza. Moto pite sahihi katika jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, pita, pita katikati yake, pita kwenye mikono yake, pita kwenye tumbo lake, pita kwenye uzao wake, pita kwenye ardhi yake, pita katika nafsi yake. Sahi Yesu akakukomboe, Yesu akuchomoe sasa kwa damu ya mwana kondoo, damu ya agano jipya inapita sasa. Unatoka kwenye gereza, gereza la kwanza, gereza la pili, gereza la tatu, unaachiliwa sasa, unaachiliwa hilo tumbo, unaachiliwa hicho kiuno, unaachiliwa huo ufahamu, unaachiliwa huo mwili sasa. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Moto unapita kila mahali. Yesu, kila mtu aliyeuzwa, aliuzwa, aliuzwa na ndugu na jamaa na baba na mama, aliuzwa na mjomba na shangazi. Hey, nasema haya mapepo yapigwe, yavunjwe, yakuachie, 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 yaachie ufahamu wako, yaachie elimu yako, yaachie ndoa yako, yaachie kazi yako, yaachie uzao wako. Sasa sio baadaye. Mungu wachomoe watu wako. Mungu watoe watu wako walipofungwa yatosha. Wengine ni uchumi, wengine ni ndoa, wengine ni kazi. Baba, ukapita saa hii. Wewe ndio mkombozi tunayekutegemea, hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. Wakomboe e Bwana na mauti, wakomboe na mateso, wakomboe na kaburi, wakomboe e Bwana. Moto upite saa hii katika jina la Yesu. Komboa biashara zao, komboa ndoa zao, komboa ndoa zao. Yes, moto unapita, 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 moto unapita. Kila uhalali waliotumia, moto unapita, wanakuletea usingizi, moto unapita. Kila network walioileta kwako, waliokata connection, moto unapita. Bwana kuhurumie, Bwana kurejeshe tena, Bwana kurejeshe tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea uzima katika mwili wako, pokea uzima katika nafsi yako, pokea uzima katika tumbo lako, pokea uzima katika ndoa yako, katika ulimwengu wa roho. Watoto wako wakainuliwe, mke wako akainuliwe, haijalishi amesafiri, haijalishi yuko mbali, mama yako akainuliwe, mauti zikaondoke, ile vita iliyoinuka, yale mapepo yaliyoinuka yakapigwe, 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 yakapigwe kwa moto na kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai Bwana, heshima na utukufu ni wako. Wewe ni mfalme. Yesu ananiambia kuna mtu hapa ameota roho ya mauti, unaweza ukapita hapa. Umeota roho ya kufa kufa, unaweza ukapita hapa ili niombe na wewe. Wengine tuendelee kuomba, endelea kuomba, endelea kukataa kila cha kwako, mwambie na kikomboa kwa damu ya Yesu. Umeota roho ya mauti, umeota pengine wamekuzunguka ndugu zako wengi, unaweza ukasogea hapa, wanakushika mikono, wanakuvuta, hawataki. Anatoka katika jina Yesu, anatoka katika jina Yesu, anatoka katika jina Yesu, anatoka katika jina Yesu, anatoka Yesu, anatoka, anatoka kwenye roho, anatoka kwenye madhabahu, anatoka. Mlimuuza kwa fedha. Moto unapita, moto unapita katika jina Yesu. Yesu anakuinulia kwa damu yake katika jina Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Hao waliokuzunguka wa familia, wa ukoo, wakuachilie. Kuzimu haina nafasi katika mwili wako, katika damu ya Yesu. Yesu anakufungua, Yesu anakuweka huru, hilo tumbo likawa huru. Moto kapite kila mahali popote walipokukusanyia katika jina la Yesu, wakaanguke. Isaya 54 anasema wote waliokusanyana si kwa shauri langu, watu wote wanaanguka, wanapigwa, wanaanguka, wanaanguka, wanaanguka na roho zao za mauti. Toka katika nafsi, Katika mwili, toka katika roho, toka, mwachie malaika katika damu ya Yesu. Yesu nakukomboa na kutenganisha na watu, awe bibi awe babu, akakuachia. Yesu anakufungua na kutenganisha na hiyo mauti na kutenganisha na uokoo kwa damu ya Yesu. Yesu, wapiganie watoto wako, walinde Bwana na wapone. Kuzimu haina mamlaka, wainue katika elimu, katika afya, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya damu yako, na achilie uponyaji na uzima. Roho ya mauti toka, imwachie mtumishi wako. Roho ya mauti ya ukoo, ya kifamilia, kutoka nyumbani, na vunja hiyo ndoto na ibatilisha katika jina la Yesu Kristo. Ikuachie sasa. Ufahamu wako iachie, akili yako iachie. Na batilisha kwa Zaburi ya 33 mstari wa 8 mpaka ule wa 9, katika jina mpaka ule wa 10. Na batilisha kila roho ya mauti, toka ndani yake, umwachie katika jina Yesu. Ziko madhabahu yako maagano walikokuuza kwa babu, kwa bibi, wanakuachia, wanakuachia kwenye kampuni, kwenye mimea. Yes, unatoka, unatoka, unatoka. Hiyo mizimu inakuachia, hiyo mizimu inakuachia, inakuachia, inakuachia. Moto wa Yesu Kristo inakuachia hiyo mizimu, inakuachia mizimu, inakuachia mizimu iliyokushikilia katika jina la Yesu. Haya, huyu sio wa kwenu tena, tunamkomboa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Yes, anatoka, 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 chomoka katika jina la Yesu. Kanda rabasa. Yes, naachilia uponyaji, naachilia uzima katika mwili. Kila maroho yote ya kipepo toka ndani yao, achia ufahamu wao, achia akili zao, achia miili yao katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yao kuanzia sasa. Kila roho ya mauti iondoke, roho ya mateso iondoke katika jina la Yesu. Naachilia uponyaji na uzima katika mwili wa watumishi wao. Mungu uliye hai, wafungue Bwana wapo. Kila roho zote za mauti, za mateso, toka, za magonjwa, kila mishtuko iondoke. Damu ya Yesu iwaponye. Kanda siki. Naachilia damu ya Yesu. Enyi mapepo, hamna mamlaka, toka kwa baba, kwa mama. Haya, umwachilie Pendo, umwachilie nafsi yake na mwili wake. Moto unapita kila sura mliochukua mkaipeleka kuzimu, mnaiachilia. Damu ya Yesu inapita. Yes, hizo roho za mauti, huyo baba yako anakuachilia, huyo mjomba anakuachilia, mjomba anakuachilia, mjomba anakuachilia. Toka we mjomba, toka we babu, toka kwenye hilo kaburi, chomoka kwenye hilo kaburi. Yes, wanaachia tumbo lako, wanaachia uhai wako, wanaachia mwili wako, wanaachia mwili wako. Toka, tunawashinda hao. Uliuzwa kwa fedha, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Yesu akakununua tena kwa damu ya agano. Hizo fedha tunanyunyiza damu ya Yesu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuita kwa sababu na 222, chomoka kwenye magereza, kwenye hizo madhabahu, kwenye makaburi, toka huko sasa. Yesu anakufungue kwa damu ya Pasaka na uwe mzima sasa. Uhai wako tunaurudisha kwa Isaya Bwana 2:22. Walipoteka fikra, walipoteka mawazo, chomoka katika jina la Yesu Kristo. Yes, kwenye tumbo mnamwachia. Mama mmoja mshike tumbo. Kanda rabasiki yandurubusa. Kila vyakula mlivyomlisha vinaondoka, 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 vinaondoka. Vyakula vyote mlivyomlisha vinaondoka, vyakula vyote vinaondoka, vyakula vyote kwenye tumbo, vyakula vyote kwenye tumbo, saidieni, vyakula vyote kwenye tumbo, vyote vinaondoka, vyote vinaondoka kwenye tumbo, vyote vinaondoka kwenye tumbo, vyote vinaondoka. Mlivyomlisha kwa fedha, mlivyomlisha kwa fedha, mlivyomlisha kwa fedha, mlivyomlisha kwa fedha, katika jina Yesu. Wasogezeni watoto nyuma jamani, watoto wasogeze nyuma kwanza. Yesu mlizi, hao watoto mngekuwa mnawapanga kwanza nyuma, msogeze mbele wakati kuna watu wazima. Katika jina la Yesu, na mwachilie upendo, msisumbue. Nasema msisumbue na mnyamaze kimya na muondoke. Toka katika nafsi, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, katika jina la Yesu. Baba wenye nguvu, mwefunga kwanza huko. Moto unapita kila mahali. Hamna mamlaka katika mwili, katika jina la Yesu Kristo. Toka katika nafsi. Hata kama mlimnunua kwa fedha, iko damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu tunawaamrisha sasa, toka katika mwili wake. Mumwachie sasa. Mwachie ufahamu wake, mwachie akili yake, mwachie elimu yake, mwachie ndoa yake, mwachie ubinti wake. Toka kila magonjwa mlioweka ndani yake, tunayaondoa, tunayaondoa.
Tunayaondoa, tunayaondoa. Thomas. Tunayaondoa. Kila maroho yote yakaondoke, kila mapepo yote yakaondoke. Toka katika nafsi, toka katika mwili. Haiondoka. Wewe baba, ninakushinda. Wewe Nixon, una mamlaka na kupiga kwa moto. Haya, ondoka. Chochote ulichokipanda katika mwili, ulichokipanda katika nyonga, ulichokipanda katika tumbo, tunaking'oa sasa. Ng'oka na uondoke. Ondoka mara moja. Fungasha virago vyako, toka katika mwili katika jina la Yesu. Kanda rabasi. Kwa moto walipue, kwa moto kulipue katika jina la Yesu Kristo. Kanda rabasi. Yandurubusa. Yesu kapita na moto wako. Yesu kapita na moto wako. Yesu kapita na moto. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Kanda rabasi. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai. Ninaliazimisha jina lako.